Habari ndugu wapenzi watazamaji wa vipindi vya ufugaji bora. Kwa majina naitwa Baraka George Udoba, mimi najihusisha na masuala ya utengenezaji wa mabanda ya kuku pamoja na keji za kuku. Hizi ni local cage. Nilishaeleza kwenye vipindi vyangu mambo mengi yanayohusiana na masuala ya local cage. Nilishazungumza ubora wa local cage, nilishazungumza masuala ya matumizi yake na inaweza vipi kusaidia katika shughuli yetu ya ufugaji. Leo kuna jambo ambalo pia naweza nikalizungumzia kwenye keji yetu hii ambayo tumeshaweka kuku tayari. Tunaweza tukazungumza jambo la msingi ambalo kwa sababu local cage inakuwa na mifumo minne. Mfumo wa kwanza unakuwa ni mfumo wa maji, mfumo wa pili ni mfumo wa kinyesi, mfumo wa tatu ambao ni mfumo wa chakula ambao ni hii hapa gata, na mfumo wa nne ni huu mfumo ambao ni kikapu cha mayai kama mnavyokiona na jinsi kinavyoweza kupokea mayai yetu. Huyu kuku anapokuwa anataga huku ndani, hili yai linakuwa linateleza kutoka ndani linakuja kudakwa na hichi kikapu. Kwa hiyo sisi kazi kubwa tunayoifanya tukiwa tunavuna mayai yetu, tunakuwa tumesharahisishiwa kazi kwa sababu kikapu kipo ambacho kimeshadaka mayai. Sisi tutakapopita tutaokota mayai yetu na kuweka kwenye kikapu ili kusudi tuweze kuyapeleka sokoni, kwa sababu tayari haya mayai yamesha kwisha dakwa hapa mbele. Na haya mayai kama unavyoona ndugu watazamaji, ni mayai masafi kabisa ambayo hayajachangamana na kinyesi. Yako safi, tunaweka kwenye tray, baadaye tutaweza kuyaingiza sokoni. Sasa kitu cha kuzingatia ni kwamba, au kama wewe mfugaji ambaye mnafuga katika banda ambalo ni la kienyeji, banda holela, kwamba ushauri ninaokupa ni kwamba kwa sasa tengeneza local cage ili uweze kusaidia katika mambo mengi sana, kupunguza magonjwa, kupunguza gharama za vyakula, kupunguza gharama ya utendaji wa kazi, pia kupunguza hata zile gharama ambazo na ungeweza kufanya vitu vingine, kama hususan una kuku wengi, unaweka vijana wengi kwa ajili ya kuzihudumia zile kuku, wakati ungeweza kuweka vijana wachache na wanaweza kutumia local cage na ikaweza kuwasaidia. Kitu kingine ni muda pia. Jambo la msingi ni kuokoa muda. Kwa muda ambao mimi nimeweza kulisha hawa kuku na muda ambao nitaokota mayai ni muda mchache sana ambao nitaendelea na mambo yangu mengine, lakini kama ningelikuwa nafuga kuku chini kiholela, tafsiri yake ni kwamba muda mwingi ningeanza kutafuta mayai na pia mayai yangu yasingekuwa salama. Manake mayai yangu yangekuwa yamepasuka, yangekuwa yamedonyolewa, yana kreki. Kwa hiyo hitilafu nyingi zingekuwa zimekumba yale mayai yangu. Kwa sasa mimi nachukua mayai ambayo yako safi, hayajachafuka, mayai ukiangalia hayana kreki wala hayajapasuliwa. Nikishachukua nitaweka kwenye tray na naokoa muda. Nachukua muda mfupi sana. Nachukua ndani ya dakika 20 kuweza kuokota mayai katika banda langu zima, yani katika keji zote. Naweza kutumia dakika 30 kwa kuku 1000. Sasa nishangae wewe ambaye utatumia muda mrefu kuanza kutafuta mayai, moja liko wapi, jingine liko wapi, wakati ukitumia local cage inaweza kurahisisha mambo yako kwa asilimia kubwa kabisa. Ndugu watazamaji, Ufugaji Bora ni kampuni ambayo wanatengeneza keji kwa ubora sahihi na ni keji ambazo zimezingatia vigezo vyote na ni keji ambazo zinasaidia sana na zinasaidia katika miradi yetu ya ufugaji kwa sasa. Hii ni moja ambayo ya kitu ambacho tumeweza kukigundua ili tuweze kushare na wafugaji wote wenye miradi yote ya ufugaji ili waweze kutumia local cage ambazo zina gharama nafuu sana na zinafanya vizuri sana katika sekta ya ufugaji. Kwa hiyo Ufugaji Bora wao wana namba zao hapo chini, unaweza ukapigia simu ili muweze kuwasiliana kama unahitaji huduma ya local cage, wakaja wakakutengenezea shambani kwako, na pia unaweza ukapata ushauri kabla hujaanza kutengeneza local cage au kabla ya kuanza kufuga. Sisi tunaweza tukakushauri bure mteja wetu, na kufanya survey. Tunafanya survey katika mashamba ya mteja kwa ajili ya yeye akianza kufuga asiweze kuwa na changamoto ambazo hakuzijua awali. Ndugu wapenzi watazamaji, Ufugaji Bora wapo kwa ajili yenu. Tunapatikana Dar es Salaam na pia Dodoma, tunapatikana maeneo ya Nane Nane. Tupigie simu ili na sisi tuwasiliane na wewe tuweze kushare mambo mawili matatu, tuweze kubadili mfumo mzima wa ufugaji, tuingie katika mfumo wa kisasa zaidi. Karibuni sana katika ofisi zetu.